Chache, naomba mchungaji wetu Simtovu ana neno fupi tu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu, na kama kuna wakubwa shikamoni. Sasa uniamkie mimi basi. Maraba. Bwana Yesu asifiwe. Hebu leta hapa. Ninaomba niseme maneno machache. Kwanza nichukue nafasi kumshukuru sana mtumishi wa Mungu Rose Mgetta, ndio tunamuona kama president wetu katika Mikocheni B Assemblies of God. Mpigie makofi na vigeregere. Na mchungaji wetu mpya msaidizi, mchungaji kiongozi msaidizi, ningeomba mje tu mbele, niwasumbue tu dakika mbili. Mimi sina maneno mengi, maneno mengi sina. Mchungaji wangu kiongozi, njoo, mimi nitakaa katikati yenu. Kaa hapa. Na huyu aje hapa. Kuna msemo mdogo sana wa Waswahili wanasema hivi, ukimwona nyani kazeeka amekwepa nini? Na mingine imemwachia nini? Majeraha, sio vidonda. Sasa kibiblia wanasema mkubwa anaheshimika apewe heshima. Ninaomba niliseme hili mbele zenu. Tumesikia mengi. Nilipomkaribisha mchungaji wetu kiongozi msaidizi, nilidhani ana maneno machache. Amesema maneno mengi ambayo sikutegemea kuyapokea kwake. Na nikawa ninamsifu nasema, wewe umekuwa kama mbuzi. Mbuzi anazaliwa leo anatembea leo leo. Ni mnyama anayeshangaza sana. Leo leo na hiyo huyu anaenda unashangaa. Sasa huyu mimi nitegemea aanze kujifunza. Tumpeleke Bible school. Aanze kwenda kwa, aje kwangu na mimi nimpe maandiko, nimchomekee nenda kahubiri hilo, alafu anasema maneno mawili maana hawezi kuendeleza. Kumbe anaweza bwana. Mpigie makofi na vigelegele. Sasa ninachoomba mimi binafsi, kazi hii ni kubwa. Kazi ni kubwa, sio vile unavyoiona leo. Baada ya miaka 5 ijayo, hii kazi hii patachimbika. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumempata chizi na tukampa rungu, atapiga kila mtu anayepita hapa. Sasa hawa ndugu zangu, mimi naomba muwaheshimu. Naomba kanisa muwaheshimu. Wale wachungaji wote ambao uliwaona hapa na waliotangazwa, muheshimiane. Kazi ya Mungu kama haina heshima haiwezi kwenda. Discipline without, I mean tunasema democracy without discipline haiwezi kufaulu. Una uhuru wa kuingia chumbani kwangu sawa, lakini ukiingia bila hodi nitakupiga. Uhuru wa kuingia mahara ukafanya chochote kama huna discipline si uhuru tena. Sasa tuna uhuru wa kuongea, tuna uhuru wa kufanya, lakini lazima tuwe na mipaka. Bwana mkubwa huyu ni diwani, mheshimiwa.
Kanyaga, kanyaga twende vijana wa Magu. Kanyaga, kanyaga, kanyaga twende vijana wa Magu. Tunausongo.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga twende vijana wa Magu. Tunausongo.
Kanyaga, kanyaga, kanyaga twende vijana wa Magu. Yena, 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 sisemu nambari wani.
Rwakatare, hiyo diwani wetu. Magurume amesema, Baba Magu amesema, na Mutta amesema ilani yake ataimaliza.
Yena, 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 Rwakatare diwani wetu.
Na pale Mzimuni kuna mama moja bingwa, jina lake ni Raia, linapiga sana kazi kweli.
Yena, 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 Rwakatare diwani wetu.
Ukileta ukamanda nalituma kinyota, nitakupa ya chembe, utajua ni kamanda tosha.
Yena, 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 sisemu nambari wani.
Shukrani zangu za dhati kwa uongozi mzima wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach A. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi ambao tumeongozana nao kwa tukio hili rasmi la uzinduzi wa ofisi wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach A. Kwa kweli kilio hichi kilikuwa ni kilio cha siku nyingi. Ndani ya miaka takribani 15 mpaka 20 iliyopita, ofisi ya serikali ya mtaa ya Mbezi Beach A walikuwa wanapanga kwa mtu. Kwa hiyo kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ya Mbezi Beach A, Mheshimiwa Kinyota na WDC, alileta ombi lake kwamba tuangalie jinsi gani tutaweza kuwasaidia waweze kupata eneo lao la serikali ya mtaa, waachane na kupangisha. Serikali inakuwa inalipa pesa nyingi sana kwa kumfaidisha mtu, wakati maeneo yapo ambayo yangeweza kufanyiwa ofisi zetu za serikali za mtaa. Na imani kabisa kwamba kwenye eneo hili itakuwa ni ofisi ya serikali ya mtaa ambayo itahudumia wananchi wote.
Na sasa amechukua ni mwaka wa 10, sasa achukua miaka 5 mingine atakuwa na 10. Maana yake ameshajifunza vingi. Anaelewa wapi mwenyekiti akiwa mimi diwani nifanye, wapi mbunge akifanya mimi diwani nifanye, anaelewa. Sasa kazi ya Mungu ina uhuru, lakini ukizidi uhuru basi usio huru tena. Sasa niwaombe ndugu zangu, mimi ningeweza kujivuna hapa tulipokaa hapa, sina uhakika kama ukuta huu umebadilishwa huu, sina hakika. Lakini hapa kuanzia kule kuja hivi, tulikuwa tunalala na mama hapa, ndugu yangu. Na eneo hili mimi Mungu alionyesha ni kanisa. Kulikuwa na kiofisi kidogo hapa katikati, chizi mmoja alikuwa anakaa mle ndani, na mimi nikapata, baada ya kumfukuza yule chizi alifanya vituko, akapaka vyumba vyote mavi, sijui aliweka wapi, tukamtimua kwa nguvu zote, ikawa ndio ofisi yangu pale. Sasa wakati kanajengwa hapa, tuliona tuweke angalau vyumba viwili au vitatu tuwe tunaabudia hapa. Hiyo ni 97, 98 tunakwenda. Kwa hiyo hapa nilikosimama ni kumbukumbu la Torati. Ningeweza kujivuna mimi. Mama marehemu tulikuwa na kufungwa hapa nini Oysterbay polisi. Wanaambia wewe mama, chumba kile ndio utakwenda kulala pale. Unageuza shule kuwa kwa kanisa. Na wewe mwanaume utafungwa hapo. Unaona wenzako wanatoka pale vifua wazi. Mwenyezi Mungu akatujalia tukatoka, Kibona alitusaidia kupata hela za dhamana. Tukaanza kujenga siku 7. Hawa ni wadogo hawa bado wadogo hawa. Ningeweza kujivuna sana kwa vitu vingi. Lakini mimi hata nilikuwa naingia pale mlangoni leo askofu, mtu mmoja akaita askofu karibu. No, pale. Askofu, nikamwambia we, mimi si askofu. Mimi hapa ni mchungaji, tena mdogo sana, ukipenda niite shemasi. Jifunze tu heshima hiyo, anayestahili heshima, mpeni heshima yake. Kama huyu tukumuita askofu na tukumuita askofu, nani na askofu sasa? Itokee mpeni heshima. Mama tunakuheshimu, mimi nakumbuka nilimkaribisha huyu hapa. Miaka ilikuwa 90 na ngapi? 95 sisi ngapi? Huko. Alikuja hapa mtu wa kawaida. Kawaida tu. Mimi ningeweza kutamba mimi kwa huyu, lakini namheshimu. Tukijenga tabia ya kuheshimiana ndugu zangu, tutafika mbali. Kawaulize wanajeshi, kila mtu na level yake. Anayeagiza yuko juu, anateremsha, anateremsha, anateremsha mpaka chini, kazi inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naomba ndugu zangu hao nataka niwatambue kama ni viongozi wetu. Na mimi huyu ni mtoto wangu, mama yake ni shemeji yangu, alikuwa shemeji yangu kabisa, na ninamheshimu sana sana. Na mimi namshukuru sana kwa Mungu ambaye amenisaidia kwa mengi, amenipitia, amenifundisha vitu vingi tu. Nimeshaenda Marekani mara mara tatu mara nne, lakini nimekutana na ukubwa na nyenyekea. Yuko mtu mkubwa amenitumia zawadi, iko hapo, iko hapo, iko hapo kwenye maji huko. Tulikutana naye mmoja akasema, tunapoagana akasema, bishop, usimtoe, nikamwambia I'm not a bishop, mimi ni pastor. Okay, okay, whatever it is.
Pray for me, I want to do something for you. Nikamwambia asante. Leo hii ukimheshimu huyu na utaheshimika. Utaheshimika tu, wewe upoteze kitu. Lakini mheshimu kwenye level yake. Na wote hapa tukiwaona hawa tuwaheshimu. Nilikwenda Nigeria siku moja wakati fulani. Kiongozi wa kanisa, watu wanaomsalimia hapa wanaweka hela. Hawaweki hela kwa kumheshimu, lakini amini kuheshimu yeye, wanaheshimu mafuta alionayo. Na watu wanalamba ile nyayo za viatu vyake. Wanalamba. Maana yake nini? Heshima. Na yule mtumishi wa Mungu anasema ukiniheshimu mimi unamheshimu Mungu. Siku moja nilikuwa kwenye ofisi yake ya David Oyedepo. Mtu mmoja aliguswa kwenye ule mkutano kutoa gari la latest car. Anapomwambia secretary, asa nina zawadi moja nataka, tumesikia Roho Mtakatifu tuitoe kwenye huduma hii. Akasema, secretary, mlikuwa na appointment? Akasema hatuna, wewe mwambie tu dakika moja tu. Akaenda akamwambia, akamwambia okay, subiri kidogo. Dakika mbili tatu akatokeza kwenye mlango. Akauliza, okay, nani anahitaji kuongea na mimi? Baba akasimama na mke wake. Akasema, hai, mnasemaje? Tumesikia ndani ya Roho Mtakatifu anatuambia tutoe gari kwa ajili ya huduma yako. Akasema okay, weka funguo pale alafu nenda zenu. Kama mimi ningeirudisha. Kweli, lakini maana yake baadaye akarudi yule David Oyedepo akatuambia hivi, tulikuwa wachungaji kama watatu, watano na wanne. Akasema ninadhani mtakuwa mmeshtuka. Huyu kaleta zawadi kwa Mungu, hakuniletea mimi. Na mimi namwambia aende zaka, ngoje matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwaheshimu hawa unamheshimu Mungu. Na matokeo ya kuwaheshimu hawa, ukamheshimu Mungu, atakubariki wewe, atakuinua wewe, na wewe hautadharaulika katika nafasi utakayokuwa nayo. Ukimbariki huyu unambariki Mungu, na wewe utabarikiwa kwa nafasi utakayokuwa nayo. Sema amen. Sema amen. Mimi nimesimama kuwatambulisha na kuwaheshimu wachungaji wote walioko hapa. Na waheshimu sana Mama Lucas ananijua. Lakini siwezi kumdharau Mama Lucas huyu. Nafasi yake na heshimu. Wachungaji wako wengi tu hapa. Akina Stanley Linko. Kuwa kufahamiana na mchungaji kwa muda kadhaa sio hoja. Mheshimu mtu kwa nafasi aliyonayo. Mimi sina maneno mengi, ni hayo. Mengine ameyasema huyu ndugu, mimi mpaka ninaogopa. Siwezi kurudia maana pilipili nyingi huharibu mboga. Sema uko tosa pilipili, tosa tena. Tosa pilipili, tosa tena, mwisho wake anaweza hiriki. Aliyosema huyu mtu, na kama imekuwa recorded, mimi ningeomba ibada hii ya hizo CD ziuzwe. Msichukue, ziwe kumbukumbu katika maisha yetu na kwenye nyumba zetu. Huyu anaweza kasahau, lakini nikasema hata leo kabla sijaondoka nitamwambia bwana mkubwa unione basi kidogo angalau mafuta. Katukata makali akasema, mtegemee Mungu. Mtegemee mwanadamu taranika. Nikasema Maana walituaminisha hapa. Dada Rose akasema mkiwa na tatizo tutasaidia na nini. Nikasema na leo nitaondoka na kitita.
Bwana asifiwe. Niseme tu waziwazi, hawa kwa upande wa shekeli, mama anasema kwa upande wa mchuzi. Bwana asifiwe. Kwa upande wa shekeli, aka wamejaliwa. Bwana asifiwe sana. Sasa kama unataka shekeli kwa Mutta, nenda straight. Mutta, sijala leo. Acha mambo mengine mengine, acha. Bwana asifiwe. Kama una shida ya Humphrey, gari yako ina mafuta, nenda straight kwa Humphrey. Mwambie Humphrey, bwana ndio hivyo tena, mwenzio ndio nimekwama tena, niwezeshe 50 hapo 60. Acha maneno mengine mengine, acha. Bwana asifiwe. Nenda sema shida yako, hawa na uwezo mkubwa. Hata mimi nikija usinikatae. Tibe nikigonga usinikatae. Mwanangu leo mwenzio gari haina mafuta. Nikienda kwa Humphrey na mke wako pale, ngongo ngongo, jamani nimekuja jamani mwenzenu. Gari haitembei, nitaleta hilo tu.
Lakini haya mengine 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 haya hayafai. Ukienda kwa Rose kavaa wigi nzuri kama ile pale. Mwenzangu da Rose, wigi ya Jumapili ni nzuri. Jamani, si unisaidie na mimi ile wigi na mimi angalau una mengi mengi. Atalivua. Rose sio mchoyo, Bwana asifiwe sana. Atalivua, atakupa. Lakini usiende pale. Ha, ehe, oho, ha, ha, he, we, we, we.
Anamfananisha na mti uliopandwa kando kando ya maji na umeeneza mizizi yake. Anasema hata wakati wa mvua kuisha, haipo mvua, ule mti hautanyauka. Ukienda kwenye Zaburi 1 mstari wa kwanza mpaka wa 7 anazungumza habari za mti uliopandwa kando kando ya maji. Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe sana. Waheshimiwa wakubwa. Mimi nakumbuka mtu mmoja alikuja hapa kama Prisca, si unakumbuka? Alikuja hapa akahubiri wakati tuna wachungaji na uinjilisti tunachachamaa mitaani. Akasema ndio hapa mama mchungaji Gertrude Rwakatare ndio mchungaji peke yake, wengine wote wapiga debe. Ndio. Nishtuka. Akasema ndio, hao wote wapiga debe hawa, hao wote piga debe hawa. Mchungaji mmoja tu mama Gertrude Rwakatare, semeni amen. Sema ndio. Si tumepiga debe. Mimi nimshukuru Mungu maana alikuwa anatukata makali. Fike maana ujiheshimu, fanya kazi yako kwa bidii, unamtumikia Mungu si mwanadamu. Si mwanadamu. Na mpango wa kupeana vyeo madhabahuni sio sawa. Mimi kama nitampenda Priska, nitamheshimu kama Priska. Mchungaji wa maombi, mchungaji wa mkesha. Mtie moyo aendelee. Lakini kichwa kile cha Priska nikampa huyu, na wewe uko sawa na huyu mbaya. Siweke level vizuri, tuheshimu na tuheshimiane katika kazi ya Mungu na Mungu atawabariki. Sema amen. Sasa la mwisho tu naomba nimalizie, Mheshimiwa Diwani na mchungaji kiongozi wetu mpya msaidizi. Naomba wakupe soda hawa watu. Hatuwezi ukijua upandacho ndicho unachovuna. Yeye amesema atatubariki na kweli atatubariki kweli. Si uwezo ile neno Mungu, yani Mungu Bwana anachanganyaga mambo. Kumtegemea mwanadamu ni laana, sawa? Tegemea. Lakini Mungu huyo huyo anatumia mwanadamu kukubariki wewe. Sasa naomba tumletee soda. Simama hapa karibu na mama. Mletee soda. Hata shilingi 100. Akanywe soda, leo ni birthday yake, si ndio? Na leo hii amekuwa kiongozi mkubwa wa kanisa. Kama hutaki kusema mimi si basi tu. Huyu amekuwa kiongozi mkubwa kabisa ambaye haikutegemewa. Mimi jana niongea, asante, asante, Mungu awabariki namna hiyo. Asante. Mpaka wekundu wa Msimbazi. Asante, asante, mbariki. Njoo, njoo mbariki, mshike, ashike mkono wako, atamke kitu katika maisha yako. Huyu anakuombea, njoo mbariki. Ukitaka kubarikiwa na wewe bariki wenzako. Mbariki tu, asante, asante, asante. Zikijaa umpe mama kuwekee. Hawezi kufanya chochote. Mbariki, asante. Mungu awabariki sana wana Mungu. Asante kwa kusikia sauti hii. Sasa unabarikiwa na siku moja mwambie Mungu nikumbuke kwa ile sadaka nilimpa mchungaji wetu ambaye hajaanza kuitumia madhabahu, ameanza leo. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Asante. Asante mama, asante rafiki zangu, asante kwa kutia moyo. Asante. Na unapotoa usiondoke hivi hivi, tamka kitu. Mwambie ninapokea baraka. Huyu mtu amekaa Marekani miaka mingi, amekulia huko huko Marekani. Ana upako wa Kimarekani na ana upako wa Kitanzania na sasa ana upako wa kitumishi. Mungu akubariki sana. Asante, asante, asante. Asante kwa kumheshimu. Asante kwa kumheshimu. Mheshimu tu, ni kijana tu, ni kweli, lakini Mungu akusaidie. Asante, asante, asante. Ubarikiwe sana. Asante ndugu zangu. Kweli kabisa umefanya jambo la maana. Umembariki na wewe utabarikiwa. Umembariki kwa sadaka yako ndogo tu unaidharau, lakini hakika ninaamini atakapokuwa anakunywa soda, anakunywa chai, anakula mkate, hakika atakukumbuka. Atasema wabariki wale watu waliofanya. Si kwamba hana hela, huyu ana hela tu, tena amebarikiwa sana tu, lakini anasema hapana, Hapana, na atakuombea baraka za Mwenyezi Mungu. Asanteni, Mungu wa mbinguni awabariki. Jamani, simpige makofi na vigelegele tu. Mshangilie Mungu kwa hawa watu hawa. Hawatoi kwa sababu wana pesa nyingi, hapana, wanatoa kwa sababu wanampenda tu, wanampenda tu. Hiyo ni formula ya kubarikiwa. Formula ya kubarikiwa, umbariki na wewe utabarikiwa. Ukilani mtu na utalaniwa. Kile unachomfanyia mtu na utafanyiwa. Haya ndio mambo mazuri sana. Asanteni. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Asanteni, asanteni. Kamata pesa, kamata mchuzi, kamata mchuzi, nenda kale supu. Hata supu ya nani, ya nani? Ya kitimoto au nini? Ndio. Oh my God. Asante, Mungu awabariki. May God bless you. Papa, mama. Asante mama. Barikiwe sana, barikiwe sana. Mungu awabariki sana na wainue katikati ya maisha yenu. Watu tuseme amen. Watu tuseme amen. Amen. Sasa asante, asante. Unapotoa sadaka yako sindikiza na maneno yako. Asante mwanangu, asante. Asante, barikiwe, barikiwe sana. Mungu akutendee mema. Mungu akutendee mema. Bwana awabariki sana. Na neno langu lilikuwa ni dogo, tuheshimiane katika utumishi wa Mungu huyu. Kabisa ni kazi moja kubwa iko mbele yetu. Lakini ataombea mwenyewe. Anakwenda kutamka neno. Sadaka yako usidharau. Kwamba mimi shilingi 100. Mimi kweli? Hapana, hii kilichokitoa ni kikubwa sana mbele za Mungu. Ile mama aliyetoa senti ya mwisho, Biblia imeandika mpaka leo, amebarikiwa maana alitoa sadaka yake ya mwisho na ilikuwa ndio inatoka kwenye vilindi vya moyo wetu. Sema amen. Mungu wa mbinguni awabariki. Wacha sasa mtumishi wa Mungu, mchungaji, kiongozi, msaidizi atamke neno kwa ajili ya sadaka hii, na hata kama neno dogo aweze kukuambia, lakini moja linalosema tuheshimiane ili kazi ya Mungu iweze kuendelea. Sema amen.
Asante. Tuombe. Asante Baba Mungu muumba mbingu na nchi. Asante kwa sadaka hii. Asante kwa kila mmoja pale alipotoa. Uweze kubariki vyanzo vya mapato yao. Uweze kubariki kokote aendako aweze kufanikiwa. Natamka uponyaji kupitia sadaka hii kwa jina la Yesu. Natamka baraka za kazi kupitia baraka hii kwa jina la Yesu. Natamka mafanikio kwa jina la Yesu kupitia sadaka hii. Yoyote mwenye vikwazo mbalimbali, mapepo, shetani yoyote ambaye anasumbua katika kazi zao na shughuli zao, bariki vyanzo vyote vya mapato yao na kila kitu wanachokifanya ili kiweze kuwa tija kwa ajili ya mafanikio kwa kanisa letu la Mlima wa Moto. Tunaomba na kushukuru Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Na Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi, nikushukuru sana, nimeguswa na mimi kwa neno la faraja ulilotupa kama viongozi. Ni kweli tunahitaji discipline ili tuweze kusonga mbele, na tutakuwa na ushirikiano wa karibu na Bishop. Kwanza mimi mwenyewe nitaanza kuonyesha mfano wa kumheshimu,
Amen.
na kama kulikuwa na tofauti za kati ya wachungaji, kati ya washirika, ni vema tukaanza kuzishughulikia ili tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Mtumishi, tunahitaji kusameheana, tunahitaji kuchukuliana, kwa sababu sisi wote si wakamilifu, kila mtu ana mapungufu yake. Lakini kikubwa maombi. Mchungaji, hata wachungaji, hasa wachungaji ndio wanaovunjwa moyo. Pastor, no, Bishop, usivunjike moyo. Kazi ya Mungu ni ngumu. Sio wote watakao kukubali. Wengine watakukubali, wengine watakuwa basi tu kwa vile ni bishop, labda nilikuwa na level fulani kipindi fulani. Lakini ziba masikio, kaza mwendo, na Mungu atakufanikisha. Na wachungaji, niwaombe umoja wenu, niwaombe ushirikiano wenu. Sisi wote tunajenga nyumba moja, tusigombanie fito.
Nia yetu na mazumuni kuhakikisha kwamba bishop wetu yuko kwenye mikono salama. Anapopigwa mmoja wetu basi tumepigwa wote. Bwana Yesu asifiwe. Sio bishop wetu anapigwa na sisi tena tunaelekeza tunachekelea, sio, haitoleta maana kwa kweli. Kwa hiyo niwaombe tu umoja wetu ili tuweze kuendeleza hii kazi ya Bwana. Kazi ya Bwana Bishop kweli ni kubwa, lakini mimi pale nitakapokuwa na uwezo kwa msaada wowote ule, muda wowote, niko tayari, nitume, nitatumika. Nadhani kaka yangu alisema pale kwamba huyu ndo nilikuwa namtia front.
Na uhakika mimi mdogo wangu unajua vitu vingi na kutangulizaga wewe mbele, au sio? Na kutanguliza kwa sababu nakuamini. Na hapa nimekuamini. Fanya kazi ya Bwana. Amen.
Sasa alikuwa ananitia front kwenye mambo yake. Mtumishi Bishop, nitie front kwenye mambo ya Injili. Asante. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nafikiri kila mtu amebarikiwa kama alivyosema Baba Simtovu. Ni kweli mimi kufika Mlima wa Moto ametumika kama wavu, amenivua. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Nilikuwa niko sehemu fulani, lakini kila ikifika muda wa ibada ananipigia simu, kwani mmefika wapi? Kwani mko wapi? Tumefika sehemu fulani tunataka kusali. Geuzia hapo hapo, njoo Mlima wa Moto hapo hapo. Kwa hiyo kwa lugha hizo kila Jumapili anapiga simu, mmefika wapi? Tunaenda sehemu fulani. Geukeni, niko nje nasubiri. Kwa kweli nikajikuta niko Mlima wa Moto na nikakutana na upendo. Lakini ni baba ambaye kwa kweli ana upendo wa kweli na mimi namheshimu sana, na amesema wazi hapa kwamba alikuwa hapa kwa muda mwingi, lakini hakuna cha kujivunia zaidi ya kumtukuza Mungu kama amedumu katika huduma hii. Bwana asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Wachungaji wote Mlima wa Moto, wote wale wasaidizi, Mungu awabariki sana.
Amen.
Kazi mnayofanya sio ndogo. Nimekuwa naongea na Pastor Mapanga pale. Ana vitu ndani ya moyo wake. Ukimpata msikiliza, anaweza akakusaidia. Lakini Stan yule pale. Stan yuko wapi? Ndio yule. Katoka ila arudi. Bwana Yesu asifiwe. Na wachungaji wote wote ambao wengine hata siwajui majina yao.
Amen.
Mama mchungaji akukosea kukuchagua wewe mchungaji. Kwa zingatia hapo na Bwana atakubariki. Lakini pia kuna neno moja amelisema, acha niliseme na tunaenda kufunga. Ile neno hili Bishop wetu alisema hivi, mwangalie kama alivyo, hayo mengine acha. Unakumbuka eh? Hayo mengine acha. Muta mnaomuona, mimi mnavyoniona, basi nione kama hivi nilivyo mtu, lakini mengine acha. Na nataka kusema nini? Waswahili wanasema usimchunguze kuku wa kienyeji. Kamchunguza kuku wa kienyeji utashindwa kumla. Maana unasema uli mende, lakini kuku wa kienyeji anakula mende.
Kweli.
Mimi siwezi kula mavi ya mtoto. Mavi ya mtoto mchanga yanawekwa kwenye jalala, yeye ndio kuku anaenda asubuhi.
Ndio.
Yaani na alafu kila kuku wa kienyeji kuku mtamu. Kaulize. Sasa sisi tunasema hivi, kama Mungu angelihesabu maovu, nani angesimama? Nani angesimama? Maana kama wewe hauzini, basi wewe ni muongo. Wewe ni chaumbea, ni pashe. Unaenda kwa mwenzangu nimekuja kukusalimia. Hata kama hujaenda simu, kwa kani. Unaweza kuna maneno unasema, nitaka kukusalimia tayari mwenzangu, habari za jana. Yeah. Zinakuhusu. Inua mikono yako juu nimshukuru Mungu. Baba wa mbinguni, libarikiwe jina lako. Asante kwa sababu ulitupa neema. Asante kwa sababu tumekuona katika ibada ya leo ya ajabu sana tu. Maana ulimjua Yeremia hata kabla hajaingia kwenye tumbo la mama yake.
Ulimfahamu kwamba atakuwa nabii. Na sasa tukumjua Rose Mgetta kama angeweza kuwa kiongozi leo, maana kuna uchungaji uliomtangulia. Tuko wengi tu, lakini amechomoka kutoka kwenye wazee wa kanisa na akawa sasa ni askofu wa makanisa ya Mlima Moto. Jina lako Baba libarikiwe. Wacha tukushangilie, tukutukuze kwa ajili ya hili. Hatukujua, hatukuota kama leo Mutta angeweza kuwa mchungaji kiongozi wa kanisa hili msaidizi, lakini leo amekuwa. Baba, watoto wako hawa, watumishi wako hawa na wengine wote wanaofanya kazi pamoja na wengine hapa kwenye Mlima Moto, Bwana Yesu tusaidie kwa kitu kimoja, tuunganishe katika ulimwengu ule katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana shetani hatapata nafasi. Mtumishi wa Mungu akasema tusigombanie vito, maana nyumba yetu ni moja. Ndivyo ilivyo, wacha tushikamane tuifanye kazi yako. Jina lako Baba libarikiwe. Watoto wa marehemu ambao sasa tunaona wameingia kichwa na miguu, wazima wazima kwenye huduma, wasaidie Mungu wa mbinguni. Ule umoja tusiupoteze, ile amani tusiipoteze, ile furaha tusiipoteze, kwa sababu ni wewe Mungu tu. Wangeweza kuacha wakasema tutakwenda Ulaya kula nchi, lakini hapana, wamesema tuko bega kwa bega na kazi yako. Mungu abariki watoto hawa, bariki wamama hawa, bariki vijana hawa, bariki wazee hawa, wote ambao wako ndani ya kanisa hili. Mungu, na wapya wanaoendelea kuingia, umoja wetu ukafanya kazi yako sawa sawa na mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, tunaweka management yote yote ya kanisa hili, ikiwemo radio na sasa tuna television iko kwenye majaribio. Bwana, tukupe nini kwa matendo makubwa ambayo watu walikuwa wanafikiria ya vingelikufa, lakini ndio vinaendelea. Sifa na utukufu vikurejee wewe, ubarikiwe milele. Ni katika jina lako Yesu. Zilinde nyumba zetu, linda ndoa zetu, linda watoto wetu, linda kazi zao watoto wao haka, biashara zao, mipango yao na chochote unachokifanya. Asante tena kwa ajili ya neno lako hili. Utuponye na korona, utuponye na magonjwa ya kutisha, utuponye na chochote kibaya. Mungu wa mbinguni, vilio visisikike kwenye mtaa huu. Ni katika jina lako Yesu. Bariki matawi yote na viongozi wa matawi hayo, wakiwemo wachungaji na kadhalika. Ni katika jina lipitalo majina yote, naomba tushukuru na wote tuseme amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mungu wa mbinguni akubariki. Huyu aliye jirani yako msalimie Kichina, alafu twende na amani ya Bwana. Amen.
Amen.